Mashuhuri kwa biashara gani?
Nguo za kike kama unavyoona visuti,
Messi Pasha.
Gauni kama hivi tight. Unaona eh?
Welcome Istanbul, niko live maduka ya nguo au sio bana, tango unajua hii?
Maarufu ni tango. Kuja sana Wabongo hapa.
Wabongo wengi wanakuja kununua nguo hapa. How are you? Good. Very nice. Tuko hapa kwa kiuhalisia ni kwamba watu wengi wakija kufanya biashara huwa wanakuja maeneo haya kununua vitu bei rahisi sana. Mfanyabiashara mdogo usiogope kuja huku UTURUKI kwa sababu vitu vinauzwa bei ndogo, bei ni za kawaida kabisa. Kwa kama unataka kuja kununua vitu huku njoo. Wasikutishe kwamba utasafirishaje vitu, sio kuvipeleka wapi na wapi. Huo ni uongo, kwa sababu Silent Ocean wana uwezo wa kusafirishia vitu kwa bei ya chini kabisa, bei rahisi, kutoka hapa Istanbul kukuletea mpaka Tanzania. Kwa unakachokifanya ukija hapa unakutana na wataalamu wa njia. Niko naye hapa. Hawa ni wataalamu wa njia, watakuonesha, utawaambia unataka nini, viatu, watakupelekea chimbo la viatu, unataka magauni, nguo za watoto, watakupeleka kwenye nguo za watoto. And then baada ya hapo ukishachagua vitu, ukishalipia, mzigo wako utakusanywa, kisha Silent Ocean watakusafirishia sasa kutoka huku kukuletea wewe wapi? Tanzania. Umeona bana?
Wanayo.
Midoli hapa inauzwa, ukitaka mdoli wenye hips mambo ya hips, midoli hapa.
Wamezingatia mgongo.
Mambo ni mazuri.
Wamezingatia mgongo.
Sasa ni wewe unataka mdoli gani hapa? Kujibinua. Wanauza mpaka midoli, ni watu washavurugwa katika masuala ya biashara. Maduka, moja kati ya maduka ambao wabongo wanayapenda sana ili hapa linaitwa Grand Empire. Baba twende humo Grand Empire kwanza. Very nice. Mtaa mzuri hapa ni kama Kariakoo yao, lakini mitaa misafi mizuri. Hawaja yani mitaa sio michafu kama kwetu. Nadhani wamezingatia usafi zaidi. Umeona bana? Vitu vinauzwa bei rahisi. Nguo za watoto jamani, watoto wangu watapata manguo. Hii imeshafunga leo Jumamosi, leo wanafunga saa 8. Tutakuja basi baada ya hata Christmas. Umeona bana? It's very nice. Hapa Turkey. Kwa hiyo wewe kama unataka kuja kununua nguo hapa, njoo.
Moja hiyo.
Ukifika tu waulize Silent Ocean wako wapi, wenyewe watakuelekeza kila sehemu. Usipate muhaho ukahangaika kwenda huku na huku. Hapana. Wewe njoo and then wao watakuelekeza kitu gani cha kufanya, duka gani uende, duka gani usiingie, duka gani uingie, unataka nini, mawigi, viatu, kofia. Kwa wale majambazi wakina Moze Iyobo, makofia yenu haya hapa. Moze Iyobo, Iyobo. Kwa ajili ya majambazi. Kwa ajili ya majambazi. It's very nice. So be careful. Ukifika hapa Istanbul, wewe waambie bana, mimi nataka nifike ofisi za Silent Ocean. Au ukiwa hapo Dar es Salaam, ukishakuwa uko hapo Dar es Salaam, waambie bana, nenda ofisi za Silent Ocean, waambie nataka nikifika Istanbul nipokelewe na Silent Ocean. Watakupokea kuanzia airport na watakupeleka kila sehemu unapotaka kwenda kutokana na mzigo unaotaka kuinua. Yes, na wakati wa kurudishwa utarudishwa, na then baada ya hapo kila kitu kitakaa sasa.
Kwa hivyo wanakukodisha ufanye hivyo.
Hivi kuna application unakodi unalipia.
Watajuaje kata?
Kina GPS
Kina GPS. Huwezi kuiba MWIJAKU huku watu vitu vingi vimewekwa.
cha serikali hicho.
Vitu vimewekwa GPS.
Serikali?
Cha serikali mradi wa serikali.
Unakodisha baskeli, unaenda nayo unapotaka, baadaye unarudisha, unalipa hela. Sasa ukiiform kimbia nayo, passport yako na kila kitu.
Na kina alam kile pia. Kina alam, sisi hapa watu wote tumesajiliwa. Kuna alama za vidole na kuna namba ya hapa ya ID yako, kwa hiyo inakuwa inasoma yani. Unaona?
Niko Istanbul. Bwana DC.
Mbona leo umepoa sana?
Yeah. Eh bwana, Istanbul saizi nishashiba wali maharage, ninachokwambia tu hapa ni mwendo wa kujamba na ushuzi wa Ulaya una tofauti na huko.
Ni kujamba.
Niwaambie wafanya biashara, acheni kuwalaghai watu na kuwatisha watu. Mzigo kupata shida, mzigo sio shida, mzigo ni kuja tu hapa. Naona tupo na Silent Ocean hapa ndio umetupokea, alhamdulillah. Mwana mkutoto.
Silent Ocean huyo.
Eh, mama yako.
Basi mambo ni mazuri sana.
Wow!